Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Sasa shehe gani atukubali mnanielewa kiasi, sio? Sasa alhamdulillah tumekuja kupeana dondoo kwa sababu huu ni mwaka mpya. Tujitathmini manake wapi tumefeli katika mwaka uliopita ili tuanze upya. Kama kwamba huu mwaka hatutaumaliza, tunakufa ndani ya huu mwaka huu. Sasa wapi tumefeli ili tujipasishe tufe hali ya kuwa radhiyatan mardhia, au sio? Nafikiri hata baharini ukienda kama utakosa leo, kesho sifikiri kama utaparudia pale. Uongo. Unatafuta nanga nyingine, unatafuta chago nyingine, unatafuta sehemu nyingine. Sasa na sisi tushakosea. Sasa tuanze huu mwaka kwa gia nyingine. Na sisi tunauanza kwa hili. Sifikiri labda jana ulipata mawaidha kwenye hutuba ya Ijumaa, au sio? Lakini mawaidha ya jana ya kwenye hutuba yatakuwa yana utofauti na haya ya leo. Si wa aya wala hadithi. Inawezekana jana ukawa ulikuja mapema msikitini, lakini nikikuuliza hutuba iliongea nini, huwezi kuniambia hata pointi moja, maana yake ulisinzia muda wote wewe na ukaswali hata udhu huna hapa, au sio? Lakini sasa hivi utakuwa makini na katika yatakayozungumzwa yote, jitahidi upate japo moja, halafu ulifanyie kazi, iwe ndo gia yako ya kuanzia mwaka huu. Tuko pamoja? Moja tu takalolichukua hapa, litie akilini, ulifanyie kazi, iwe ndo gia yako ya kuondokea mwaka huu, au sio? Shehe siku hizi ana ratiba kila siku darsa, sawa? Tangu walivyotoka kule jela ana ratiba za madarasa, kwa sababu kwanza siku hizi hayuko serikalini tena, hayuko kibaruani, sawa? Kwa hiyo kajikita 100% kwenye dawa, sawa? Na Allah analeta kupitia hiyo hiyo dawa. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama mtu kajiripua, kajitolea, mwezi wa Ramadhani palikuwa pana competition pale Masjidi Sahaba, palikuwa kuna competition. Shehe alikuwa anatakiwa Morogoro, watu wa Masjidi Sahaba wanamtaka na wao. Kwa hiyo kulikuwa kuna competition pale mzee. Si watu wa Morogoro huko shanda nyumba kukaa shehe na kakae na mkewe na mshahara na. Lakini watu wa Masjidi Sahaba wasema hapa haondoki. Mnasemaje wanafunzi? Asiondoke, tunamzuiaje? Kwa kamba au kwa misumari? Watu wa Morogoro si wana pesa, na sisi tutampa pesa. Lakini afanyeje? Abakie, au sio? Sasa sisi hatuna mashindano na mtu, tumeletewa bure. Kuna haja kubwa ya kufanya juhudi ya kupata japo moja la kuondoka nalo, ikawa ndo gia ya kuanzia mwaka huu. Tuko pamoja mpaka hapo? Tulipanga tufanye jitimai mwezi huu wa 4, ya mfunguo 4, kama ndo muazimisho ya mwaka mpya kwetu sisi. Tunauanza na gia hiyo. Tukafeli kutokana na maandalizi. Watu wakasema mwezi huu itakuwa upepo haujalala, pesa itakuwa hatuna, hata wale samaki wanaosaidia kitoweo itakuwa bado bahari haijatulia, hawapatikani. Kwa tukasogeza mpaka mwezi wa 9. Tuko pamoja? Kwa hiyo mwezi wa 9 inshallah tunataka tufanye ijtimai. Lakini kusema ukweli, nguvu yetu imepungua sana kama fundo. Ile nguvu tulioianzia msikiti huu ijtimai ya kwanza imekufa sana. Imekufa na imepotea. Maana yake ingekuwa imekufa tungejua imezikwa wapi, halafu tungeweza labda kuifukua tukaifanyia kazi. Sisi imepotea, hatujui hata tunaipatia wapi. Sasa labda shekhe anaweza labda kutuambia ilipo, maana mashehe wana uoni hao. Labda anaweza kutuambia nguvu yetu shehe, nguvu yenu iko hapa, labda mfano, sio? Kwa hiyo inshallah nafikiri tuwe makini kupokea. Tumeambiwa kunu aliman au mutaaliman au mustami'an au muhib. Sasa sisi tusikose basi, tumeambiwa wala tusiwe watano, lakini iko nyingine imesema hapa kwenye mustamia usiwe wanne.
Sasa hebu tujikite kwenye moja katika haya manne au matatu, tusije tukakosa hata moja, au sivyo? Tuwe hata wapenzi basi. Lakini upenzi tumeonesha kwa shekhe, mashallah, tushauchapa mpunga kwa pweza hapa, alhamdulillah, pweza safi, high quality. Unguja kule mpaka wanatoa karkade, uambiwe kwamba huyu pweza safi, ile karkade ndio inakwambia ah, hii supu ya pweza bwana, kumbe karkade. Lakini hapa alhamdulillah, katoka pwani chunguni, Allah akulipeni. Kwa hiyo nafikiri tumkirimu shekhe masikio yetu tupate faida kupitia kwake. Mtume anasema khairu nasi man anfa'uhum linas, mtu mzuri ni yule mwenye kunufaisha watu. Fa in lam tazid shay'an fi hadhihi alayat kunta anta zaidu, ukiwa wewe huzidishi chochote kwa watu, upo upo tu, itakuwa wewe ndio ulozidi. Kuwepo kwako sawa sawa na hupo, na hata ukiwepo hakuna faida yoyote. Sasa shekhe mashallah yupo na faida inapatikana, uongo? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa huwa Allahu fi as-samawati wal ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Yaqulu Maulana jalla sha'nuhu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu 'an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim 'an nafsihi, dhalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah wala yata'una mawti'an yaghidhu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin naila illa kutiba lahum bihi amalun salih, inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun. Ndugu zangu katika imani, nashukuru kuja tena katika kisiwa cha Fundo, na hii si mara yangu ya kwanza wala ya pili. Na pia nashukuru kwa ukarimu wenu wenyeji wangu. Katika siku ya leo nimeamua nianze mazungumzo yangu kwa kupitia kwenye kitabu chetu cha mwongozo cha Qur'ani. Nimepitia aya hapa kuanzia 119 mpaka 121 ya sura ya 9. Ningependa tuwe wasikivu, tusikilize maudhui ya hizi aya. Natarajia kwa Allah huenda tukajifunza jambo. Nadhani tutakuwa pamoja. Aya hizi Allah anasema kusema na waumini wa mji wa Madina. Na kama tunavyofahamu aya zimeshuka akashushiwa mtume. Kwa hiyo wakati huo mtume yu hai, ndo kiongozi wa waumini wote duniani.
Waumini wote huyo ndio kiongozi wao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anawahutubia waumini vile kwa kumtumia mjumbe wake aliyemtuma kwa watu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Nataraji na sisi kilichotukusanya humu ni imani. Tuna umoja, undugu wa kiimani. Allah akiita hivi ya ayyuhalladhina amanu, wana wakusudia wale waumini wa kweli, wanaoambiwa wakasikia, wakikatazwa jambo wanakatazika, wakiamrishwa jambo wanatekeleza. Kwa sababu Allah huyo huyo anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Katika watu wako wengine wanadai tumemwamini Allah, tunaamini siku ya mwisho, tunajua kuna kiyama, tunataka kwenda peponi. Lakini Allah anasema wanasema hivyo baadhi ya watu, lakini si waumini kweli. Sasa wale ambao si waumini kweli, kwa lugha ya wazi katika istilahi za kidini wanaitwa wanafiki. Wale huwa hawamo, hawazingatiwi kwenye aya zinazosema hivi, maana maagizo haya hupewa wale watekelezaji, na ninataraji kwa Allah sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Kwa hiyo tusikilize kwa makini, Allah anatuita sisi waumini, na inshallah tuwe waumini kweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Allah na muwe ni miongoni mwa wale ambao wakisema tumeamini wameamini kweli. Kuweni wa kweli, msiwe kama wale wanasema tumeamini kumbe hawajaamini. Mpaka hapo tunafahamiana. Mcheni Allah. Takwa Allahi ni kuishi kwa kufuata utaratibu. Allah katuletea mfumo wa maisha. Tunatakiwa katika jamii yetu ya waumini tuishi kwa mujibu wa ule mfumo na tuwe wa kweli kwenye hilo. Aya ya 120 yasema, ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi, haiwapasii watu wa mjini. Madina si ndo mji eh? Na mudun ni miji, jamu yake. Ingawaje Mtume aliishi Madina, lakini Madina panakusudiwa ni makao makuu ya nchi. Ma kana li ahli almadina, haiwapasi watu wa mjini, wa man haulahum min al-a'rabi, na wale walio kando ya mji, nje ya mji, miongoni mwa watu wa shamba, wa mjini wala wa shamba, haiwapasii ayatakhalafu an rasulillah, kumkhalifu mtume wa Allah, kwenda kinyume na maagizo yake. Hata swala kama tunaswali, ukimukhalifu imamu kwenye swala, swala yako batil. Huwezi kusema hapa imamu kachemka, iliyobaki mimi namalizia mwenyewe. Hiyo unaomalizia mwenyewe na hiyo uloanza naye yote imefutika. Kwa hiyo jamii yoyote yenye ustaarabu lazima iwe na kiongozi. Wanaongozwa hawapaswi kumukhalifu kiongozi wao, si wa mjini wala si wa mashamba. Nisimame kidogo hapa nitoe mfano utakaotusaidia kufahamu maana na malengo ya aya. Kuna watu tunaishi kwenye community, kwenye jamii pana, lakini wengine tunajifanya wasomi sana, au tuna uwezo katika maisha, tuna pesa zetu, Kwa hiyo huwa tunajichukulia madaraka mikononi, nasema anishughulishi bwana, kama yeye ana akili na mimi nina akili, kama kasoma mimi nimesoma kuliko yeye. Kwa hiyo kawekwa kiongozi, wanaongozwa wanasema hata hawana haja naye yule kiongozi, hawaheshimu, hawathamini, hawasikilizi maagizo ya kiongozi. Na kiongozi mwenye kuongoza jamii ana uoni mpana, anayoyaamua ni kwa maslahi ya umma. Sasa kama mtume katoa agizo, watu pale mjini wakasema hili sisi halituhusu, na wa vijijini wakasema hili tunamwachia mwenyewe, jamii hii itakwenda? Na nifahamu vizuri, lakini haiendi sawa. Kwa hiyo aya zilishuka kuonyesha nidhamu ya uongozi kwamba ni wajibu kwa wanaoongozwa wawe na taa kwa kiongozi wao, kama ilivyokuja ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi waumini kuweni watiifu kwenye amri zote za Allah na kuweni watiifu kwenye amri zote za mtume na kuweni watiifu kwenye maagizo ya viongozi wenu. Pana viongozi, kwa nini muwachupe viongozi? Kwa nini msithamini juhudi zao? Wapeni ushirikiano kwa maslahi ya jamii yote kwa pamoja. Fa in tanaza'tum fi shay'in, pakitokea mizozo, mmezozana kwenye jambo, kiongozi kaongoza kaelekeza, walioongozwa wakaona agizo alilotoa halina maslahi, sio sahihi, kakosea. Kuna wengine watamuunga mkono na wengine hawatomuunga mkono, ndo nizaa. Kama itawatokezea nizaa baina yenu, farudduhu ila Allahi wa rasuli, mizozo yenu irejesheni kwa Allah na mtume. Kwa Allah maana mnacho kitabu cha mwongozo Qur'ani, na kwa mtume ni ile sunna ya tafsiri yake ya kuzitafsiri hizo aya. Yeye ndo mtaalamu aliyeshushiwa Qur'ani na ndiye aliyekuwa anatoa tafsiri ya aya za Qur'ani. Kwa hiyo kama panatokea kwenye jamii ya Waislamu mzozo, mvutano, lazima suluhu yake au suluhisho lake lipo kwenye aya na hadithi. Nyinyi waumini na kiongozi wenu ambaye si mtume, mkizozana jambo kwenye jamii, kaeni kitako, muangalie ufumbuzi wa mzozo huo kwenye aya za kitabu na mwenendo wa mtume. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ndo bora na ndiyo tafsiri nzuri ya matatizo yenu. Kwa hiyo huku kulikuwa kuna vitu hivi vinajitokeza vya utovu wa nidhamu, watu ndani ya jamii ya Kiislamu kuwa wana maamuzi yao wenyewe, wakati kiongozi yupo, wanamkiuka kiongozi, wanamkhalifu kiongozi. Allah ndo akalikataa hilo. Kuweni wamoja, kuweni wa kweli na muheshimu nidhamu ya uongozi iliyoko kwenu. Kama hichi kitu hapana, hapana mafanikio yoyote. Uislamu ulipiga hatua za maendeleo kwa sababu ya nidhamu nzuri kama hii ilikuwa inawekwa kwenye Qur'an. Walikuwa wanatoka watu mbali ya Madina, mbali ya Maka, wanakuja pale kumfuata mtume kusilimu. Mtume alikuwa anawapa maelekezo tu, kama wewe umesilimu, Uislamu ni hivi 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 hivi, na kuagiza nenda kwenu kwenye jamii yako kawasomeshe hichi nilichokusomesha mimi hapa. Huyu mtu mmoja anarudi kwao kwenye nchi yenye watu wajinga, makafiri, anafanya kazi ambayo inatija kwenye Uislamu. Kasoma kidogo siku moja au wiki moja, aliyoyasoma anapewa agizo pale na kiongozi wake Mtume wa Allah, hichi ulichojifunza kwangu kawafundishe wenzio.
kama alivyofanya Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr alikuwa ni sahaba kama wa saba au wa tisa katika kusilimu, yani kasilimu mwanzo mwanzo wa utume. Alipokuja Maka, watu wa Maka wakampiga ofa, wakaambia bwana, lunch leo nyumbani. Wakamtengenezea chakula, wakamkirimu anavyokirimiwa mfalme. Si kwamba wanampenda sana, lakini walikuwa wanajua watu wa Maka, Makureshi, kipaji cha Abu Dharr. Uko kwao wanakotoka kwenye kabila la Ghifari, yeye ni mheshimiwa. Baba yake Abu Dharr ndo kiongozi wa kabila la Ghifar. Huyo anaitwa Abu Dharr al-Ghifari. Kwa hiyo yeye mtoto wa kiongozi ana sauti kule kwao. Halafu Abu Dharr alikuwa mtu mwenye kipaji cha ushairi, na kabla ya utume walikuwa Waarabu wanafanya mashindano ya ushairi. Mashairi bora yanawekwa kwenye masoko, yanapigishwa thamani, anatafutwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Abu Dharr alikuwa ni katika wale watu wa mbele wenye nafasi kubwa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mashairi yake. Na watu hawa sio kwamba ni malenga tu. Washairi siku zile athari yao kwenye jamii inakuwa ni kubwa, kwa sababu yale mashairi yao inakuwa ni masomo kwa watu wengine, ni ujumbe unaosambaa haraka. Makureshi wakaona huyu Abu Dharr, hapa mjini kwetu pameingia fitna ya mtu anayedai utume. Tukimwacha huyu akaonana na Muhammad akakubaliana na taarifa yake kuwa yeye ni mtume, hapa tutapigika kweli kweli. Kwa hiyo tumzuie Abu Dharri asionane na Muhammad. Ndio maana wakajitia gharama, wakamtayarishia maandalizi mazuri, mapokezi ya kiufalme, chakula bora. Muda wote waliokuwa naye wanamnasihi asije akaonana na Muhammad. Tuna kijana wetu hapa Maka kaharibika, anadai yeye mtume wa Mungu, maneno yake matamu kama asali, halafu yana uchawi ndani yake, ukimsikiliza hutoki. Tunakunasihi bwana, usije ukaacha dini ya wazee wako kwa kumsikiliza Muhammad. Njoo hapa ufanye ulilojia, ukesha utoke bila kuonana naye. Basi anasema Abu Dharri mwenyewe ndo kasimulia, walimchochea wakamchochea wakamchochea mpaka akachukia kuja Maka. Lakini kwa sababu nimeshakuja, nijie nifanye nililojia, niondoke nisionane na huyu mtu. Yeye kaja kufanya tawafu. Tawafu yao ilikuwa wanatufu kwa ajili ya ile miungu yao iliyoko pale Kaaba ya kimasanamu. Huko kwao kuna sanamu kubwa linaabudiwa, lakini ibada yao kubwa kama tunavyotoka sisi mijini kwetu tukaenda Maka, walikuwa wanakuja kufanya pale Maka. Kwa hiyo Abu Dharr kaja Al-Kaaba, kafanya aliyoyakusudia, akamkuta pale kwenye Al-Kaaba mtume yupo anaswali. Anasema nikashindilia masikio yangu pamba ili nisisikie anachosema kwenye ibada zake Muhammad, lakini Allah akakataa ila kunisikilizisha tu. Yeye anafanya tawafu yake kwa ajili ya masanamu, lakini Allah akawa anapenyeza sauti ya kisomo anachosoma mtume masikioni mwake, mpaka akapungua nguvu ile chuki aliyokuwa nayo kajazwa nayo ikapungua, mpaka alipomaliza ibada zake akamfata mtume mwenyewe nyumbani kwake. Yani mtume kamaliza swala yake katoka, na nyumba ya mtume alikuwa anaishi na mkewe Mama Khadija haikuwa mbali na pale Al-Kaaba, ni ya kuonyeshwa kidole tu nyumba yake ile. Kwa hiyo Abu Dharr katoka yeye akamfata Muhammad kule alikoelekea, kagonga mlango, na mtume hakuwa na bodyguard, katoka mwenyewe kumfungulia. Naam, unasemaje? Mimi nimekuja, mwenzangu ni nani? Mtume anamuuliza, akamwambia mimi naitwa Abu Dharr. Unatokea wapi? Natoka katika kabila la Ghifari.
Wakaongea. Baada ya kutambulishana, Abu Dharr akamuuliza, nimesikia kwamba una habari umekuja kutangaza, hebu nifahamishe na mimi Uislamu. Mtume akamfahamisha Uislamu, akamfahamisha jinsi ya nani katika dunia hii anayestahiki kuabudiwa. Abu Dharr akafahamu somo na akasilimu pale pale. Akampa tu hadithi kwa ufupi, tangu nimekuja jamaa zako wananichochea nisikusikilize kwa wewe ni mtu mbaya, lakini Allah kakataa kile ulichokuwa unakisema pale kwenye Kaaba kimeingia masikioni mpaka moyoni mwangu, ndicho kilichonisukuma nikufuate nije nikuulize. Kwa hiyo sasa mimi nimeshasilimu, unanipa jukumu gani? Mtume akamwambia, jukumu lako wewe sasa ondoka katika huu mji, lakini chonde chonde usimsimulie yoyote katika mji huu kuwa wewe umesilimu. Anayetangaza kuwa kasilimu hapa yanamfika ya kumfika, na wewe hapa uko peke yako, huna mtetezi. Kwa hiyo ondoka kimya kimya, nenda zako kwenu kwa kabila lako la Ghifari, ukawasomeshe nilichokusomesha mimi hapa, kawafundishe Uislamu. Hapo hajapewa juzuu 30 za Qur'ani, maana haijesha kuteremka, ndo mwanzo wa Uislamu, aya chache tu zimeshuka. Haijafaradhishwa swala wakati huo, wala zaka, wala hija, wala hii zote amali za ibada tulizopewa. Watu Maka mwanzo walikuwa wanafundishwa imani tu ya kumtambua ni nani anayestahiki kuabudiwa, na wakishika hiyo wanaifanyia kazi. Abu Dharri katika kuongea kwake mwanzo na Mtume, baada ya kujitambulisha, mimi natoka kwenye kabila la Ghifari, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitabasam, na baada ya tabasam akasema, haqqan inna Allaha yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, ni kweli kwamba Allah humuongoa amtakaye na humpotoa amtakaye. Abu Dharr anasema aliposema hivi Mtume nilifahamu kwa nini alitabasam na kwa nini akasema hivyo. Kabila letu la Ghifari ni la watu wakorofi, ni qutai tariqi. Eneo wanaloishi watu hawa liko kwenye njia kuu, wanapita Makureshi kwenye safari zao za kwenda za kibiashara kwenda Sham. Hapo mtu hapiti salama mchana wala usiku, ila anaporwa mali, na akisema atetee mali yake anaweza akauawa. Sasa kilichofanya Mtume aseme kweli Allah humuongoa amtakaye ni kwamba hawa watu wangu, nasabu yangu, damu yangu, tunapambana hapa Maka, hawanielewi. Kwenye kabila la watu watata wakorofi, kaja mtu mwenyewe kwa khiari yake, sikumlazimisha, tumeongea kidogo tu kaamini. Mmefahamu hivyo? Ndio maana Allah akasema, Allah kumbe Mtume akasema Allah humuongoza amtakaye. Hawa watu watata wametoa mtu rahimu, msikivu, mwelekevu kama huyo, mwenyewe kwa hiari yake. Hawa watu wangu wa damu niliozalikana nao hapa ndo wananipinga na kunipiga mawe. Kwa hiyo ndo maana akamwambia ondoka kimya kimya hapa Maka, madamu walikusisitiza usionane na mimi, usije ukathibitisha mbele yao kwamba tulionana na umeniunga mkono, hutoondoka salama. Abu Dharri kama ilivyo tabia ya kabila lake ni mtu mtata, mwenyewe ndo anasimulia, anasema mimi nikaona itakuwa ni aibu kwangu niondoke Maka bila ya watu wa Maka kujua msimamo wangu. Hapana, lazima niwadhihirishie watu wa Maka kwamba mimi nimeondoka hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo alikwenda mpaka kwenye Alkaaba, na pale kwenye Alkaaba palikuwa hapaishi watu. Wale watukufu wa mji wa Maka mara nyingi pale ndo wanapokaa wakaongea, na kwa sababu wao ndo viongozi wa ile dini yao na ibada zao za masanamu, Na kama tunavyojua zile ibada za dini za batil ndizo zinazowaweka watu mjini. Ibada unafanya lakini ndo unawapa watu maisha. We ukisema una haja yako ukamuombe Lata, humuombi bure, unatoa na sadaka. Wakubwa wanakusanya maokoto kama mnavyoita sasa, yanawatoa kimaisha mjini. Sasa hapaishi watu Alkaaba pale tena, wakubwa ndo wanakaa. Abu Dharr kaja mbele ya halaiki ya watu akasema kwa sauti yake kubwa kadiri ya uwezo wake, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anasema maneno hayo mbele ya watu ambao wameshampa ofa ya lunch. Msisahau, wamesema naye zaidi ya masaa 6 kumnasihi asionane na Muhammad. Sasa kaja kawageuka, huyo Muhammad nishaonana naye na mimi nimemkubali. Nyie mnafikiria kitatokea nini? Watu pale walimvamia wakampiga mpaka akapoteza fahamu. Kazimia Abu Dharr mbele ya Alkaaba. Habari zikaenea mpaka zikamfika Abbas ibn Abdul Muttalib, babake Abdullah ibn Abbas ni ami yake Mtume. Mtume babake anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib na huyo Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas akatumia hikma, akaja pale akaambia, enyi Makureshi, munajua mnachokifanya? Munamjua huyo mnayempiga hapa ni nani? Ah, huyu katovuka adabu, katukana dini ya wazee wetu, kamuunga mkono adui yetu. Akaambia, pamoja na hivyo lakini mnachofanya ni hatari. Huyu ni mtu wa Banu Ghifar, na nyinyi hapa hamlimi mchicha wala maharage, Maka yenu haiyoti chochote, riziki zenu zinategemea biashara, na mnapotoka kibiashara lazima mpite kwao, na watu hawa Ghifari mnawajua nyinyi ni watata. Mkimuua huyu, hata kama nyinyi kawakera, watu wake hawatokubali, hawatosema mwene tukakera basi imetosha. Lazima patakuja kisasi, na kisasi kitadhuru jamii yote ya watu wa Maka. Mtazuiwa misafara yenu ya kibiashara, watoto wenu na wazee wenu watakufa njaa hapa Maka. Hata kama kawakera, mwacheni aende zake kwao, nye mtoeni tu hapa kwenye mji wenu kubwa, labda mmwambie asije tena. Lakini mkimdhuru akafa huyu, mnatengeneza kesi. Wakamsikia Abasi, wakamwacha Abu Dharr, lakini alikuwa akishapoteza fahamu, na wangeendelea kumpiga wangetengeneza mada tena huku na huku. Watu wakafanya juhudi, mwage maji, mpepee, fanya hivi, mpaka ikarudi nafsi yake. Taabani kapigika. Mtume naye akasikia kwamba mgeni wake yamemfika ya kumfika, akamuita akamwambia, kwani mimi nilikwambiaje wewe? Nilikwambia ondoka kimya kimya. Hapa wanaokubali Uislamu yanawafika ya kuwafika, wengine wanapoteza maisha. Sasa we ondoka, nenda zako kwenu, usije hapa Maka mpaka utakapopata agizo langu jengine. Kawasomeshe wenzako nilichokusomesha, saidia kazi yangu kwenda kunifikishia ujumbe, walinganie watu wako nilichokulingania. Abu Dharr siku ile ndo taabani kapigika, kalala tena Maka. Usiku ule akapitisha pale Maka. Asubuhi tu kulipokucha kaamkia tena Alkaaba, akayasema yale yale ya jana, kuonyesha kwamba hawa watu walikuwa wanajiamini, ni watu, lugha yetu ya Kiswahili cha sasa tunasema watata. Baada ya kusema maneno yake, kutamka shahada, akaona kuna wanawake wawili, mmoja yuko kwenye Jabal Safa na mmoja yuko kwenye Jabal Marwa. Haya ni maeneo ya muinuko kidogo. Ukikaa kwenye Alkaaba unaona muinuko wa Safa, upande huu wenye kisima cha Zamzam unaona na Marwa. Ni masafa kama ya mita kama 200 labda au 300 baina ya Safa na Marwa.
Alipowaona wale wanawake walikuwa wanafanya ibada zao za kishirikina, huku juu ya mlima Safa kulikuwa kuna sanamu juu ya mlima linaitwa Isaf, na juu ya mlima Marwa kuna sanamu linaitwa Naila. Haya masanamu wenyewe walikuwa wanapofanya sa'i baina Safa na Marwa, wakifika Safa wanamuomba Isaf, na wakifika Marwa wanamuomba Naila. Kwa hiyo mmoja yuko huku, mmoja yuko huku. Abu Dharr akasema hawa siwaachi hivi hivi, nitakwenda kuwalingania. Kisha onyo asiseme jambo aondoke. Akasema nitaondokaje kienyeji hivi hivi bila watu wa Maka kunijua mie nani, bila kuutangaza msimamo wangu kuwa mimi ni Muislamu. Akenda akamnasihi yule mwanamke wa juu ya mlima Safa, kumuonya kwamba ibada anayofanya sio sahihi, amche Mungu, amwabudu Mungu mmoja. Akenda akamuonya na mwanamke aliyoko kwenye mwinuko wa Marwa, akamnasihi vivyo hivyo. Wanawake ndo mnajua wanawake, wakapiga yowe la kuomba msaada. Kama ingelikuwa Tanzania ya sasa, angepewa kesi ya udhalilishaji. Unaona? Yeye kawanasihi kwa dini, lakini wakapiga yowe la kuomba msaada kwamba hawakutendewa haki. Wakashuka tena Makureshi wakampiga kuliko jana. Akazimia tena Abu Dharr. Alipoamka akasema sasa ninastahiki kuondoka, ujumbe umefika. Kaamua afikishe ujumbe kwa design hiyo. Mimi na wewe tunaweza. Sisi tunaweza tukaanzisha jambo hapa, eneo letu dogo tu la fundo hili, lakini umimi na ubinafsi ukaingia, wakimeleani wakawa na lao, ndooni wakawa na lao, na kwingineko wakawa na lao. Fundo hii moja tukawa hatuivi chungu kimoja, wala hatufanyi mambo yetu tukiwa na dira. Tunafanikiwa, litakuwa haliwi. Wale walikuwa wana kiongozi mmoja, wana common vision. Popote ulipo Uislamu, lao moja, dira moja, sera ndo ile ile. Walikuwa wako tofauti kwenye ujahilia, Uislamu ndo uliwaunganisha wakawa ndugu. Wana kiongozi mmoja, agizo likishuka kutoka kwa kiongozi linatekelezwa kwa wafuasi wake wote. Mtume alikuwa anaheshimiwa, na hata baada ya kuondoka Mtume, madaraka ya uongozi wa jamii ya Kiislamu yalikuwa yanaenda kwa mtu ambaye Uislamu unamkubali, anachaguliwa. Kaondoka Mtume akashika Abubakar, yeye ndo Amirul Mu'minin. Kafa Abubakar baada ya miaka miwili, kachaguliwa mwingine Omar. Waislamu wote wakawa wanamtii, akaleta uadilifu, kaweka rekodi nzuri katika dunia. Kafa Omar kwa kudhulumiwa, kachaguliwa mwingine. Uislamu ulikuwa una usimamizi na nidhamu ya uendeshaji wa jamii yake ilikuwa ni ya kipekee. Uislamu ukastaarabisha dunia kwa sababu watu wake walikuwa wamoja. Sisi tunachelewa, tunaweza tukakaa tukapanga hapa, mpango umenyooka, baada ya wiki ukasikia wale watu wamegawana mbao, kila mmoja ana lake. Kwa hiyo kile kizuri tulichokipanga kikawa kimepotea bure, maskini. Na tukishagawana, vipaumbele vyetu vinakuwa sio kwenye dini tena, itakuwa kwenye asset zetu za kimaisha, biashara, mambo ya uvuvi na mambo mengine. Lile muhimu kubwa lililotuunganisha pamoja tunalitelekeza. Hii ndo sababu umimi na ubinafsi ndiyo alikemea Allah kwenye aya hizi. Enyi waumini, mcheni Allah, na kumcha Allah ni kuishi kwa kufuata utaratibu wake. Si ni Waislamu, tunatakiwa tuishi Kiislamu. Wakunu ma'asadiqin, na kuweni miongoni mwa wale wa kweli. Mkisema mmeamini, hebu aminini kweli na muonyeshe imani yenu kwa vitendo. Ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi, Haiwapasii watu wa mjini na walio pembezoni mwa mji katika watu wa mashamba, an yatakhallafu an rasulillahi, kumtenga, kumkhalifu mtume wa Allah. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, nafsi zao wasizipe kipaumbele wakazipa umuhimu kuliko nafsi ya mtume. Mtume ndo awe kipaumbele. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Mtume anatakiwa apewe kipaumbele cha kwanza na waumini kuliko nafsi zao wenyewe. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake mtume, waumini wote duniani ni mama zao. Ndio maana tunasema ummul mu'minina fulani, ummul mu'minina, wake za mtume ni mama wa waumini, kwa sababu mtume kwa umati wake anakuwa ndo waliyu naam. Tumefahamiana? Ulikuwa unakatazwa huu binafsi kama tulionao sisi, una visa maendeleo, mipango yetu, mipango kazi haitekelezeki. Tunatakiwa tuwe tuna vision moja, tuna uoni mmoja, tunapanga jambo, madam tumekubaliana nalo, sote tusimamie utekelezaji wa hilo jambo, tufike tulikokusudia. Maana kuna mambo mengine yanajirudia hayo hayo, kila tukionana tunajirudia hayo hayo. Kama yale ya mwanzo tuliozungumza yangekuwa yako active, yanafanya kazi, hatua nyingine tukikutana tunapanga jengine, tunasogea mbele. Sio kila siku tunaanza upya, kila siku tuna start afresh, hatufiki. Kwa hiyo walikatazwa waumini, na hizi aya zilikuwa zikipokewa na waumini zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo kile kinachokatazwa kinakatazika kweli. Ndio maana wenzetu wakapiga hatua ya maendeleo. Watu 30,000 wanaingia kwenye uwanja wa vita na wanapigana na dola kubwa kama wa Roma au Wafursi. Watu 30,000 wanakutana na watu 300,000, 400,000, ati 30,000 wanashinda, kwa sababu walikuwa wako wa kweli na walikuwa wana msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi sio wa kweli, na wala tunapopeana maagizo yanakuwa haya function, hayafanyi kazi. Ndio maana mambo yetu hayasongi mbele, kila siku tunarudi nyuma, tunalalamika tu mmomonyoko wa maadili, we dini inadharaulika, dini inashuka chini, tunaishusha wenyewe. Nafahamika nikisema hivyo, si matusi, ndio ukweli wenyewe ulivyo. Kila siku tunaongea hayo hayo tu, hayo hayo tu, hayatekelezwi. Kwa hiyo hatuna nafasi ya kupiga hatua nyingine mbele. Tunabaki Waislamu kwa jina, lakini kwenye maisha yetu Uislamu haumo. Hawa walikatazwa na wakakatazika, ndio maana Uislamu ukatufikia mpaka huku sisi mashariki ya Afrika. Kama hawakufanya juhudi au walizembea kwa kutokutekeleza maagizo, sisi tusingejua Uislamu huku, tungekuwa na dini zetu za jadi na mila za wazee. Lakini watu walikuwa wakikipewa maagizo wanayafanyia kazi. Haifai watu wa mjini wala wa mashamba kumkhalifu kiongozi wao ambaye ni mtume wa Mungu, wala wasiache kumpa yeye kipaumbele wakazipa kipaumbele nafsi zao. Walikatazwa hivyo. Dhalika, waumini wanaagizwa hivyo, biannahum la yusibuhum dhamaun, waelewe waumini kwenye hizi harakati za jihadi hawapatwi na kiu. Dhamaun ni kiu. Wanatoka majangwani, safari za masafa marefu, wanaenda vitani, maji yanawaishia, kiu inakuwa kubwa. Allah anasema hiyo kiu wanayoipata, wala nasabun, wala hayawapati machofu, wanapatwa na machofu na usumbufu, wala makhmasatun, wala njaa. Wakati mwingine wanatembea, hakiba ya chakula inaisha, wanabaki na njaa. Hivi vitu havitowasibu fi sabilillahi, wanapokuwa kwenye njia ya Allah. Wala yatauna mautian, wala hawakanyagi mahala wanapokanyaga kwenye ardhi za mbali na mji wao. Yaghidhu lkufara, wanakanyaga ardhi za mbali ili kuwaudhi makafiri. Wala yanalula min aduwi naila, wala hawamsogelei adui. Illa kutiba lahum bihi amalun salih, Yote haya wanapofanya waumini mbele ya Allah wanaandikiwa wamefanya amali njema. Kwa hiyo tukikaa tukikusanyana tukapeana maagizo ya dini, kutekelezwa kwa maagizo hayo tunafanya amali njema mbele ya Allah, kwa sababu kipaumbele katika maisha yetu ya dunia mbele ya Allah ni dini, sio mila zetu za jadi, wala sio uchumi na biashara, wala sio maisha mazuri. Kipaumbele ni dini ya Allah. Kwa hiyo wale wanaojali wakafanyia kazi dini wanafanya amali njema na Allah anawaandikia amali njema. Si hatutaki kuandikiwa amali njema? Basi tuache haya ambayo sisi tumeyapa kipaumbele. Kipaumbele cha kwanza kiwe dini. Hatujaambiwa hayo tuyatupilie mbali, hapana, yote ni muhimu, lakini ni masala ya vipaumbele, priority. Priority iwe kwenye Uislamu kwanza, halafu mambo mengine yanafuata nyuma yake. Liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, ili Allah awalipe mazuri walioyafanya. Siku ya malipo unakwenda kulipwa kwa zile kazi ulizoifanyia dini. Hulipwi kwa sababu ulikuwa na capital kubwa kwenye mabenki, wala kwamba kwa sababu ulijenga majumba mazuri ya kuishi. Kazi unazozifanya kwenye dini ndo mtaji wako mbele ya Allah, na kwa hizo ndo unaenda kulipwa. Kwa hiyo Allah anaenda kuwalipa walioishughulikia dini amali zao njema siku ya malipo. Aya ifuatayo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu la kamalizia hiyo kwa kusema wallahu la yudhi'u ajra almuhsinin, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hapotezi ujira wa watu wema wanaofanya ihsani. Allah anaiandika ihsani na atawalipa ihsani. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira, na watu Waislamu wa mjini na wa mashamba, la yunfiquna nafaqatan, hawatoi sadaka zao wanapotoa, saghiratan wala kabira, iwe ni ndogo wala kubwa. Sadaka kubwa ni ile ya wajibu, zaka, na sadaka ndogo ni ile ya tatawa, ya sunna. Chochote unachokitoa kwa ajili ya dini ya Allah, kwa kusudia wewe kupata radhi ya Allah, sadaka iwe ndogo au kubwa. Wala yaqtauna wadiyan, wala Waislamu hawakati jangwa, hawasafiri masafa kutoka mjini kwao kwa ajili ya Allah, illa kutiba lahum, isipokuwa amali hizo zote wanaandikiwa, liyajziyahumullahu ahsana ma kanu yaamalun, ili Allah akawalipe siku ya malipo mazuri ambayo duniani waliyafanya. Kwa hiyo tufahamu kuna mambo tunayaona ni ya kipuuzi kwa sababu hayana mafao ya kidunia. Kumbe mbele ya Allah ndo kipaumbele, ndo muhimu. Siku ya kwenda kulipwa unalipwa kwa hayo, hulipwi kwa yale maendeleo yako ya dunia. Kwa hiyo wenye kufanya masala ya kheri kwa ajili ya dini ya Allah, wanachokifanya ndo kinaitwa ihsan. Wallahu la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hapotezi ujira wa waliofanya vizuri. Na hizo ndo amali njema, na Allah anasema liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, atakwenda kuwalipa Allah waumini siku ya Kiyama yale mazuri yao duniani walioyafanya. Aya zinatufunza kwamba kitu chenye thamani ya juu kuliko vyote duniani ni dini ya Allah. Kwa hiyo tuwekeze kwenye dini. Mpaka hapo nimefahamika. Jengine la pili la kuzungumzwa leo, tumeambiwa tumeingia kwenye mwaka mwingine mpya. Umri unasogea. Kila siku tunasherehekea miaka. Kama alivyosema mshairi, nahnu nafrahu bil ayami naqta'uha, sisi watu huwa tunafurahi kwa masiku tunayoyatumia. Watu wanatumia pesa nyingi sana. Kuna mtu mmoja alitumia milioni 10. Mtu mwenye nazo katumia milioni 10.
Miaka ile ya 80 80, milioni 10 ya miaka ile tofauti na milioni 10 ya sasa. Katumia milioni 10, mnajua kafanyaje? Kafanya birthday celebration, sherehe yake ya kuzaliwa. Milioni 10 katumia kufanya party ya sherehe yake ya kuzaliwa. Na mwingine anatumia milioni hizo kwa kufanya party ya kusherehekea miaka 18 ya kuishi kwenye ndoa na mke wake. Katumia. Lakini nyinyi mnahisi mtu anayetumia hivi pesa zake katumia kwa faida? Siku ya Kiyama anakuja kupata thawabu kwa kutumia hivi pesa zake. Huyu mnamuona kapata faida au hasara? Wanatumia si, ukikuta aya Allah amewaita mabakhili, sio mabakhili kuwa hawatumii, wanatumia sana, lakini wanatumia kwenye njia ambayo haiwapi faida yoyote, wamezibakhilia nafsi zao. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwa masiku tunayoyakata. Mwambie mimi nimeona jua mwanzo, nimezaliwa kabla ya baba yako, nimefanya hivi, sasa ndio ina faida gani? Wakati huo muda mrefu unaojivunia huna kheri yoyote ulofanya. Jivunie kheri ulizozifanya ndani ya umri wako ulioishi hapa, kwa sababu ndo mtaji wako ambao unaenda kulipwa. Kwa hiyo kuna mshairi kasema, nahnu nafrahu bil ayami naqtawa, sisi huwa tuna tabia ya kufurahia masiku tuliyoyatumia, tuliyoyakata. Wal mautu yati baghtatan, na tunajua mauti huwa yanakuja ghafla. Wal qabru sunduqul amal, na kaburi ndo boksi linalokusanyiwa amali zako. Finally ukimaliza umri wako watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani katutoka, maziko kesho saa 4 asubuhi. Kaburi lako pale ndipo panapowekwa kumbukumbu zako pamoja na wewe mwenyewe, kama ni za kheri au za shari. Siku ukiamka unaamka nazo mwenyewe. Kama kuna yatakayojiri kwenye maisha yako ya barzakhi, vitu vya karibu utakavyoviona vitakavyokuwa pamoja na wewe ni amali zako. Ukiwa na amali njema, una sahibu mzuri kwenye maisha ya barzakhi atakayekuliwaza. Na ukiwa na amali mbaya, una sahibu muovu mbaya katika maisha yako ya barzakhi atakayekuchukiza. Sasa tunatumia masiku, dakika zinaenda, tunatengeneza siku, wiki, miezi, halafu tunafurahi tu, nimetimiza miaka fulani, nimetimiza miaka fulani. Wewe umetimiza miaka hiyo kwa faida au kwa hasara? Ukichunguza akatumia muda wake kwa hasara. Kuna watu wameishi katika hii ardhi kwa muda mfupi tu, kama Imamu Ghazali kaishi miaka 30 ya ibada. Sahaba Muadh bin Jabal kafa kijana, ana umri wa miaka 33 tu, lakini miaka yake 33 kaifanyia haki. Umenufaika Uislamu nao wananufaika Waislamu mpaka leo. Elimu walioiacha inanufaisha walio hai. Wewe unafikiri mtu huyu utampita? Humpiti. Kaweka kitu ambacho kinajiendeleza, faida yake ni endelevu mpaka kitafika kiyama. Miaka 30 kaishi, lakini kaishi kwa faida. Mwingine anapewa miaka 100, 105, 110, anaondoka hakuacha chochote. Umri wake wote umekuwa hauna faida, useless. Sasa tusifurahie masiku tunayoyatumia, tufanye maandalizi ya kitakachotufariji baada ya kufa. Almautu yati baghtatan, mauti huwa yanakuja ghafla. Hakuna anayepewa notice, bwana wewe umebakisha miezi mitatu, jipinde hii miezi mitatu ufanye matayarisho, rekebisha rekebisha kasoro zako. Hakuna anayepewa notice. Mauti yanakuja ghafla, na yakikuchukua mauti unapoenda ni kaburini. Walqabru sunduqul amal, kaburi ni boksi ambalo amali zako ndo utakuwa nazo pamoja nawe, utakuwa nazo kwenye kaburi lako. Katika Qur'ani tukufu, Suratul Layl, Allah amesema wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum la shatta. Ninauapia usiku unapofunika kila kitu kwa kiza chake, na ninauapia mchana unapodhihirisha kila kitu kwa mwanga wake. Sasa hivi wakati wa mchana kweupe tunaona miti, majumba, watu. Ukiingia usiku hapa lazima tuwe na vitu vya ziada, kuwe na mwezi au tuwe na tochi, tuwashe taa, ndivyo eh? Usiku unaficha, mchana unafichua. Siri ya kuuapia usiku na mchana ni kwamba usiku na mchana ni kama bahasha, au usiku na mchana ni kama peji moja ya kitabu. Ukipita usiku ukapita na mchana, wewe ushapunguza siku moja katika siku ulizopangiwa kuishi hapa duniani. Ndio maana akaua pia, kaiapia time ambayo sote tunakuwa tunaitumia. Sasa wewe usiku unautumia kwa mchezo na mchana unautumia kwa mchezo, hufanyi yoyote yenye kheri katika vipindi vyako vya usiku na mchana. Ukipita usiku ukipita na mchana, ukurasa mmoja kwenye daftari lako ndo umeshauandika we mwenyewe. Hata kama hukufanya shari, lakini pia na kheri hukufanya. Kwa hiyo ukurasa utabaki mtupu hivyo hivyo. Siku zako zinahesabiwa ulizopangiwa kuishi hapa. Kama hukuzitendea kheri, zitabaki hivyo hivyo tu. Lakini si kawaida kwamba hukutenda kheri. Kinyume cha kheri ni shari. Kama hukutenda kheri, unatenda shari. Hata kama siku utaipitisha blank, hukufanya kheri wala shari, hiyo ni shari, kwa sababu hapa umeletwa kwa malengo na wewe unaishi bila ya malengo. Nimefahamika vizuri? Kwa hiyo wewe hukufanya dhambi, lakini na thawabu hukufanya, umepata dhambi. Umetumia neema za Allah vibaya na hukunufaika na muda kwa chochote. Kwa hiyo akiuapia usiku na mchana, Allah anaiapia time ambayo katupa. Siku ulizopangiwa kuishi hapa ardhini zinahesabika. Usiku na mchana ukipita, siku moja ndo imeenda hiyo. Utakuja kuijutia siku moja ikifika. Wama khalaqa dhakara wal untha, ninamuapa na aliyeumba kidume na kike kila kitu. Hapa Allah kajiapa yeye mwenyewe, katuumba na wanawake, wanaume na wanawake, kwa sababu hii ndio siri ya maisha. Kwenye Suratu Shura aya 10 Allah amesema fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, nyie wenyewe wanadamu Allah amekuumbeni wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama pia kawaumba hivyo madume na majike. Yadhraukum fihi, kwa njia hii ndo mnazaliana. Dunia imepewa muda mrefu. Hakutaka Allah kutuumba akatuweka duniani siku moja, halafu tukamaliza siku moja, kikaja kiyama. Kaweka huu muda wa kuwepo dunia ni muda mrefu. Kwa hiyo viumbe tunaletwa kwa awamu, wanazaliwa, wanaishi, wanazaliwa wengine, anayemaliza muda anakufa. Kwa hiyo kila siku kuna vifo, kuna na vizazi. Kila siku maisha yanaendelea kwa sababu kuna method of reproduction, viumbe wanazaliana, na kila wanaozaliwa wanaiona dunia mpya, kumbe ishazeeka ya siku nyingi, ipo kitambo. Kwa hiyo kaiapia usiku na mchana kwamba hapa ndo vinavomega wakati wetu wa kuishi. Akajiapa na yeye aliyeumba kiume na kike kwamba hii ndo siri ya kuendelea kwa ulimwengu, kwa viumbe kuzaliana. Jawabu ya kiapo kasema inna sa'yakum la shatta, nyinyi mnaozaliwa mkaja hapa duniani mmeletwa kwa malengo, na siku ya kukutana na Mola wenu siku ya Kiyama ndo mnakwenda kupata matokeo ya yale malengo ya kuletwa kwenu. Lakini kwenye utendaji hapa duniani mnatofautiana, mko wazuri na mko wabaya. Wazuri hawafanani, wanatofautiana kwenye uzuri na Na wabaya pia hawafanani, wanatofautiana kwenye ubaya wao. Sasa tunafurahi mwaka mwingine huu 1446 Hijiria, mwaka mwingine huu, wengine wanakuwa na wazimu wakachoma taili barabarani wakapiga fataki, mwaka mpya. Lakini una furaha ya nini? Na we ni mtu mwenye hasara tu. Furaha kwa mwenye akili ni kujua tu kutumia vizuri time yake, akayafanya mambo ambayo siku hii kisha kilichomo ndani ya hii siku ni faida yake yeye huko anakokwenda. Sijui inafahamika? Werevu wa mtu ni kutumia vizuri muda wake, dakika zake, autumie kwa faida, kwamba siku akiondoka katika hii ardhi, atakapokwenda huko kwenye maisha mengine, akajivunie kazi zake alizozifanya kwenye hichi kipindi cha muda, kipindi cha mpito. Sio ufurahi tu kwamba nimeingia mwaka mwingine, wakati umeingia vibaya, huna kheri yoyote ulioifanya. Kwa hiyo na sisi kuingia kwa mwaka mpya, kama alivyosema hapa ndugu yetu, kwamba tuwe tunajitathmini miaka yote tuliokwisha kuitumia, na kwa mujibu wa lengo la kuletwa kwetu hapa duniani, tuboreshe wapi, turekebishe lipi, tumekosea wapi, tutatengeneza vipi, tutukai kufikiria hayo. Tukifanya hivyo, basi tutakuwa tunao nafasi nzuri ya kutumia dakika zetu za maisha ya duniani kwa faida, na hata kama mauti yakija ghafla, hakuna mtu atakayejutia. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah amesema, eleweni kwamba watu waliokubali uongozi wa Allah hawana litakalowapa hofu wala litakalowapa huzuni, kwa sababu wanajua wanachokifanya na wanatumia muda na dakika zao vizuri. Sasa kama nilivyotangulia kusema, huwa tunakutana hapa, tulishafanya ijtimai. Kama lile jambo lilikuwa lina thamani nyoyoni mwa waumini wa hapa, ingeonekana leo athari yake. Tumetoka kuanzia mwaka fulani mpaka mwaka fulani na ajenda ya suala fulani, tumefikia hapa. Sasa ili tupige hatua nyingine za maendeleo, kuondoka yetu hapa kwenda kwenye kipindi kijacho, mwaka mwingine, tufanye jambo fulani. Ikifika mwaka huo tutakuwa tumefikia hapa. Watu wenye kujali wakati wao na wakawa wanatekeleza mipango yao huwa wanafanya hivyo. Kitaalamu watu wa dunia wanasema wanapokuwa na project ya jambo huwa kuna vitu vinazingatiwa kitaalamu. Lazima wawe na vision. Vision tunaita Kiswahili dira. Dira huwa ni mwelekeo, tunatoka hapa tunaenda kule. Muda gani tutatumia? Tunatumia miaka 5. Baada ya miaka 5 tunataka tuwe tumefikia hatua fulani. Ndo dira hiyo. Mtume wetu kaletwa hapa, alikuwa nayo vision. Kafanya kazi kwa muda wa miaka 23, halafu akawa kishatimiza lengo aliloletewa, kwa sababu katimiza jukumu lake, muda wake wa kuishi ukawa umeisha. Kapewa utume ana miaka 40. Kafa ana umri wa miaka 63. Kwa hiyo ni miaka 23 tu ya kazi, kashamaliza majukumu yake, kafikia kwenye dira. Kwa hiyo watu wenye dunia yao wanafahamu haya mambo, huweka hivyo vitu. Tuwe na vision, dira. Na tukishaweka dira, nini tunataka tufanye na kwa muda gani, huwa tunatakiwa tuwe na mission. Mission wenyewe kwa Kiswahili wanaita mikakati. Tunataka tufikie kule, tutafikaje? Kwa hiyo tunaweka vile vitu vya kufanya ili tufike kule tunakoenda, na tunazingatia obstructions, vikwazo vitakavyotukwaza, Tunataka kwenda kule, lakini kuna pingamizi hili na hili na hili na hili. Tutakabiliana nayo vipi mapingamizi haya? Kwenye mikakati ndo tunapanga hivyo. Na tunapojiwekea mikakati ili kutimiza dira yetu, tunahitaji nguvu kazi ya watu, human resource. Kwa hiyo tunapeana responsibilities, majukumu. Tuna ajenda ya kiuchumi, tuna ajenda ya afya, tuna ajenda ya elimu, kwa mfano nasema. Kwa hiyo kwenye ajenda ya elimu tunamtafuta mtu ambaye ni most competent katika masala ya elimu, alisimamie suala la elimu. Maana elimu ni muhimu. Hata mtume wetu somo la kwanza, aya za kwanza alizoshushiwa zilikuwa zinahimiza elimu, si ndio? Iqra, aya za mwanzo alizoshushiwa. Watu wa Maka wanaitwa ummiyun, na mtume wao aliyetumwa pale anaitwa annabiyul ummi, lakini kapewa jukumu, elimu ni kipaumbele cha kwanza, yeye ndo awe mwalimu. Kwa hiyo mikakati ya suala zima la taaluma ni muhimu, maana ukiwekeza katika elimu, elimu ni jiko la kupikia hiyo human resource, rasilimali watu. Kwa hiyo tunaweza hata si ukapanga tunahitaji wataalamu wa fani hii na hii na hii. Watu huandaliwa, wakishaandaliwa wakaandalika vizuri, wanachukua zile nafasi, wakiwekwa kwenye nafasi wanazifanyia kazi, tunafikia malengo. Na tukipeana responsibility, swala hili apewe mtaalamu anayelijua, tunampa jukumu. Lazima tuwe na utaratibu wa kufanya assessment. Tunakuwa na vikao kama ni vya miezi mitatu, kama ni vya mwaka, miaka miwili. Tunakaa, wale waliopewa majukumu kuyatendea kazi wanawasilisha ripoti zao. Jukumu nililopewa nimelikamilisha kwa 85%. 85%. Sasa hiyo 15 kikwazo ni nini? Anatoa sababu. Kwa hiyo mnatatua zile sababu ambazo zilikuwa ni pingamizi kwa zile 15% ili mpate kufikia lile lengo kwa muda muafaka uliopangwa. Assessment ni vikao vya kutathmini utendaji na kufikia malengo kwenye majukumu tuliyopeana. Jamii inaenda hivyo. Tusikae tu tukapiga mpunga, tukavua samaki, tukala. Na masala ya mipango endelevu ya jamii lazima tuyape umuhimu. Kama tungelikuwa tuna tabia hiyo, basi Fundo mbona ingelikuwa imepiga hatua. Lakini kwa sababu hatuna hiyo tabia, mtakuja kushtukia hii Fundo ishapewa wawekezaji na nyewe mnaambiwa muhame, au mtauza wenyewe Fundo yenu muhame, muachie wawekezaji, halafu nyie hata sijui mtaenda wapi. Mtatafuta tu viwanja mjini huko Wete, Pandani na kwengineko. Maana ukihamishwa pahala inabidi uhamie pengine, mnasambaratika. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tumche Allah, la pili tuwe wa kweli, na kwa kumalizia ni kwamba lazima tuwe tuna utaratibu wa kitaalamu kwenye haya masala ambayo nimeyatolea mfano. Tukae pamoja, tukikaa pamoja tutengeneze dira, tuwekeane mikakati, tupeane majukumu, alafu tuwe na utaratibu wa kuwasilisha ripoti za kiutendaji, kukagua tuliyoyapanga yamefanikishwa kwa kiasi gani. Tukienda hivi tutaona mabadiliko na Allah atabariki kazi yetu, kwa sababu ndivyo ambavyo watu wa kheri walivyoishi hivyo, na mpaka leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhum. Kawakuta watu Mtume sallallahu alaihi wasallam wako kwenye ujinga, yeye akawa kama mwalimu aliambiwa, wayuallimuhum, awasomeshe alkitaba walhikma. Kwa hiyo kweli Mtume alikuwa ni mwalimu na kasomesha watu wakahitimu vizuri tu, wamefanya kitu ambacho hata sisi leo tunajivunia. Kwa hiyo na sisi katika umri tulionao tufanye kitu vizazi vitakavyokuja vinavyotokana na sisi vijue wazazi wetu wametuachia nini, na wao waendeleze.
Hapa duniani ni mahala pa mpito, pa kuchuma. Siku ukiondoka hapa, uko mbele unaenda kukutana na kile ambacho ndo uchumi wako uliotanguliza. Tujitahidi kufanya mambo bora yenye faida ya akhera zaidi. Hapa duniani yanakuwa ni dharura tu mambo ya duniani. Mambo muhimu zaidi ni yale ambayo yana manufaa endelevu na akhera zetu. Kwa leo napenda niishie hapo. Natumai nimeeleweka japo kwa asilimia 15. Naomba Allah atunufaishe na muda tuliotumia na atubarikie kwenye muda wetu uliobakia. Siku za maisha yetu zikisha, tunamwomba Allah achukue roho zetu hali ya kuwa yuradhi nasi, na akhera akatuunganishe na waja wake waliowema, waliofanikiwa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.